Hatimaye Tanzania imekuwa kwa mara ya kwanza kabisa inaingia kwenye headlines za CNN, na ni pale ambapo CNN leo muda na wakati kama huu imeamua kuandika kitu ambacho kinamhusu Mheshimiwa Paul Makonda, moja kati ya wakurugenzi ama magavana wakubwa zaidi katika nchi ya Tanzania na wanaopatikana katika mkoa wa Dar es Salaam, kufuatia sakata la ushoga ambalo analiendesha. Ili uweze kuipata hii habari kirahisi zaidi, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe na kisha bonyeza pia alama kikengere ambacho kitajitokeza mara baada ya kusubscribe. Then HB has billion na kuletea hii habari muda sio mrefu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutokea katika ukurasa mkubwa zaidi na kuanzia kwenye majarida makubwa ya CNN kupitia social media platform zao zote, kwa mfano Twitter, lakini bila kusahau pia jarida kubwa zaidi la CNN ambalo limekuwa ndo tovuti na chanzo kikubwa zaidi cha habari duniani kote. Wameweza kumtaja Paul Makonda kama moja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwa juhudi kubwa zaidi ya kuzuia tendo ambalo linaendeshwa nchini Tanzania, yaani la kuzuia sakata la mashoga nchini Tanzania. Kupitia ukurasa mkubwa zaidi ama kupitia hili jarida la CNN wameweza kuandika maneno yafuatayo: The regional governor of Tanzania's largest city, Dar es Salaam, has vowed to arrest people suspected of being gay by next week in the escalating crackdown of LGBT communities in the East African nations. Akijaribu kumaanisha kuwa mkuu wa mkoa anayepatikana katika mji mkubwa zaidi nchini Tanzania ameweza kutangaza kuwa ifikapo wiki ijayo ama mnamo wiki ijayo wanatakiwa mashoga wote wawe tayari wameshakamatwa na kufikishwa katika sehemu husika, kutokana na kile ambacho kinasemekana si jambo la kulipea manani, la kulipa kipaumbele kama sehemu ya vitu vizuri katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Of course, mi kazi yangu kubwa zaidi ni moja, every time kukupa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza ama ninapokuwa nimeipata kwa upande wangu. Wacha kufanya, ungana nami HB Has Billion masaa yote 24 siku zote 7 za wiki kwa kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho itajitokeza ili usipitwe na update yoyote ile duniani kote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.